Sana kwanza tuna kikosi kizuri na leo kwa sababu ya protocol za FIFA kwamba mashabiki hawataenda, lakini mchezaji ni mchezaji, professional ni professional, yani iwe wawepo mashabiki wasiwepo mashabiki, tunachokiamini kwamba wachezaji wetu watatuwakilisha, watawakilisha taifa hapa Benjamin Mkapa, na tunaamini kwamba tutaondoka leo na kidogo sana magoli 5 kwa kuwahurumia. Kiukweli na tumeona jana miongoni mwa wachezaji wao wengine walichukua jezi za Simba wakavaa. Sasa hiyo kitawaponza kwa sababu Simba kwa Mkapa hajawahi kutoka hata siku moja. Na kwa hiyo basi tunapokwenda kucheza sio tu kwamba tunacheza kimataifa, lakini tunacheza kama kulipiza kisasi kwa kutuonyesha dharau kwamba wanavaa jezi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo River leo wajiandae kisaikolojia, wataondoka na mvua ya magoli. Ni kweli tumekosa Juma Shabani pamoja na Galida Ucho na Fiston Mayele, lakini tuna profesa Nasri Nabi. Nabi ni kocha mzuri anayejua kwamba nani akae wapi na mbadala ya wale wachezaji tunao. Na kama utaangalia vizuri ni kwamba wachezaji wetu hawapishani viwango. Yaani awepo Juma, akitoka Juma anaingia mchezaji wetu anaitwa Kibwana Shomari pale kati. Pale kati tuko na Mukoko Tonombe, teacher, mwalimu wa timu. Nini ambacho kitashindwa kutupa matokeo? Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu. Ni kweli tumeumia kwamba corona imeweka wachezaji wengine pembeni, lakini tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mungu tutashinda mechi ya leo, kulingana na uwezo wa kocha, lakini kulingana na morale ya wachezaji wetu tuliowasajili msimu huu 22. Wachezaji wa Yanga nafikiri jukumu lao wanalijua, ni kwamba wamevaa bendera hii. Hii nembo ni nembo ya gharama. Kwa hiyo wapambanie kwa jasho na damu. Mashabiki hatujaruhusiwa, lakini tumejaa nje. Kama unavyoona watu wamejazana hapa kuja kuwapa moyo. Tunapenda Yanga, tunapenda nchi yetu, na ndio maana leo tumejazana hapa kuja kuwapa support. Watakapoingia tutashangilia kuonyesha kwamba tuko hapa. Mashabiki ambao wengine wapo karibu wasogee maeneo haya ili tuwape moyo wachezaji wetu kwamba tuko pamoja nao, lakini wale walioko mbali basi wataangalia kupitia Azam TV. Asante sana na karibu na wewe pia mwananchi.